Ndiyo mzee, ulikuwa unaniambia kwamba ulikuwa unawapa adhabu wale watu ambao pengine wanapenyezewa zile taarifa za umbea umbea ama wanatotoa hivi wale ndugu. Ulikuwa unawapa adhabu gani sasa ambapo watu hawawezi wakakushtukia kama ni wewe ambaye ulikuwa unafanya hayo matukio?
Nikisema adhabu, mfano adhabu ni nyingi sana ambazo kunatoa, naweza nikamwekea kidonda ndio unajua vidonda vingine ambavyo haviponi. Singesema donda ndugu, mwekea donda ndugu, namwekea nampa pressure, unaona kisukari, yote nampatia. Afu then mwisho wa siku anakuwa anahangaika navyo, ambapo ukienda hospitali, unajua ukienda hospitali unapima pressure yako kila siku ipo juu tu. Unajua gele pressure yako, kisukari chako ipo size ile ile, haishuki haipandi, yani ipo pale pale na kubwa zaidi. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa natoa adhabu za namna hiyo.
Lakini wanakuwa hawajui kwamba ni nani ndo source ama vipi.
Hawezi kujua kwa sababu gani? Okay, so naamini ni kawaida tu, wanachoamini wao, naona kawaida tu, lakini kimsingi mimi ndio nakuwa natoa hiyo adhabu.
Mambo ya kawaida.
Na hiyo adhabu inatokana na kunifuatilia. Yaani mimi kwa sababu nishajiona ni wa tofauti, nipo tofauti, kwa hiyo nakuwa najiwekea sana attention juu yangu mimi kwa sababu ya ile matukio ambayo nafanya.
Unajilinda.
Of course.
Okay.
Kwa hiyo bro, maisha yalienda, lakini mke wangu alifanya jambo moja kimsingi, sikuweza kulipenda sana ile jambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza alijanjaruka sana. Yaani mji kiufupi, mji ilikuwa mji kama ameshaufahamu, ameshaujua mji. Kwa hiyo kimsingi mimi nikasema huu mji kashaufahamu na kashaujua. Sasa unajua mimi nilikuwa na kitu kimoja, nilikuwa sina wivu. Sababu kwanza nipo bize, sijui tunaelewana, nipo bize na mambo yangu. Kwa hiyo mwanamke yule kimsingi akawa kama ana uhuru wa kupitiliza, ana uhuru wa kutosha kwa sababu simfuatilii. Kwa sababu alikuwa na mashoga wengi sana. Yaani mashoga kwa maana wale kimsingi mimi naona ni mashoga kwa sababu siwezi kumfuatilia na naona kawaida tu, kumbe mashoga ambao walikuwa wanamjaza sana maneno ambapo maneno ambayo ya chuki na kimsingi kumwaminisha vitu ambavyo kimsingi sio vitu sahihi. Kwamba mke wangu alikuwa sasa kuna muda alikuwa anajiuliza kwamba kwa nini apati ujauzito akifika unaharibika. Alikuwa anajiuliza hayo maswali sana. Kwani ujauzito ukishatoa ujauzito mwisho siku unaharibika. Anajiuliza sana maswali, mwisho siku wale mashoga mashosti wakawa wamemwambia kwamba bwana, unajua nini? Wewe kuna kila kitu. Unaona? Una mali zote hizi zote mali zako. Una kila kitu in short. Yaani na furaha mwanaume siku zote ni mtoto. Yaani mwanaume furaha yake ni nini? Ni mtoto. Kama mwanaume hajapata mtoto, anahisi hata ndoa yake hayo ni furaha ya ndoa yake.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kimsingi akawa wanajazwa maneno na mashoga zake, marafiki.
Marafiki.
Akasema sasa kwa vile wewe unaonekana moja kwa moja mume wako ana nguvu, ndio maana mtoto akizaliwa, mtoto anazaliwa na anakuwa na analia na maugonjwa labda especially, alafu mimba zinakuwa zinaharibika mara kwa mara. Unaona? Kwa kimsingi akasema bwana, wewe cha kufanya kwambie kitu kimoja. Wewe usikute mume wako ndo ana tatizo. Sasa kama mume wako ana tatizo, cha kufanya wewe hakuna issue nyingine tofauti na kufanyaje? Unabidi umchiti, utafute mwanaume mwingine ambaye kimsingi mbegu zake zipo imara, ambaye akuzalie mtoto. Alafu mtoto msingizie wake. Si tumeelewana hapo
Hiyo automatically lazima huwezi kuwa na doubt, upo kwenye ndoa alafu anapatikana mtoto, huwezi kuuliza huyu sio wangu au vipi.
Huwezi kuwa na doubt sio wangu kwa sababu upo ndani ya ndoa, unaona?
Wanasema kitanda hakizai haramu.
Akizaa haramu. Sasa hiyo huaga msemo huo unaumiza sana bro. Msemo wa wahenga na wahenga mwisho wa siku na vitu vingi wanatumezesha kiki msingi vinakuwa vinatuumiza sisi wenyewe. Kwa hiyo mke wangu alichokifanya, alipataga mimba.
Kweli alisikiliza ushauri wa wana wao mashoga zake.
Ushauri wa wanawake zake. Kwa sababu mashoga zake alikuwa anamwambia kabisa, unaona ule
Mashoga zake ni watu wa namna gani mpaka wanampa huo ushauri?
mashoga fulani hivi ambao kimsingi ni wenyewe familia zao kwa maana waume zao wana mali, wana nini, wana nini. Unajua mashoga wanakutana sehemu nyingi, masaluni, unaona, masokoni, mitandaoni, unajua hizo. Mimi sasa kwa sifuatilii hizo mambo. Kwa muda mwingine nakuta wanawake na nini na nini, nafanya shughuli zangu, nasalimia shemeji za saizi na nini, napita nafanya mambo yangu mengine. Siwezi kufuatia mambo ya wanawake.
Na mimi kwa sina nampa, yani namwamini sana. Na mimi nilikuwa najiamini hata kama kuna kitu akifanya, mimi nitafanyaje? Nitafahamu.
Kwa sababu ulikuwa na power, una uwezo.
Hiyo ilikuwa inanidanganya. Unaona bwana bro. Kwa hiyo muda ulienda, kimsingi nakumbuka yule mwanamke akawa hata anatolewa mfano na wale mashoga zake kwamba unamuona huyu Kevi, unamuona huyu labda Simoni, huyu Simoni ni wa baba mwingine, huyu ni baba mwingine, lakini huwezi amini hawa watoto wote anajua babake ndio yule, ndio huyu mmoja.
Kuna namna wanamjaza sumu, ujasiri kwamba asiogope, inawezekana.
Ujasiri, asiogope kwamba kwa sababu si wapo ndani ya ndoa, anaweza kapata mtoto lakini mwisho wa siku akaambiwa mtoto wako ndo huyu, mtoto wako kike, msingi sio mtoto wake, na anaamini kabisa kwamba ni mtoto wake kwa sababu si ndani ya ndoa wapo.
Na hii michezo ipo kwenye familia nyingi sana, kwenye ndoa nyingi sana.
Tukisema tupime DNA, hata wewe babako anaweza sio baba yako bro. Tukisema tuende mchezo wa DNA,
Yaani kwamba kila familia, kila baba apime mtoto, athibitishe kwa kibiolojia.
tupitishe, yathibitishe. Bro, unaweza kukutana katika familia yenu wewe babako labda na sisi hata babako labda ipo huku ameshakufaga, lakini unaamini babako alio ipo hai, kumbe sio babako.
Unaweza shangaa baba, bwana tuko saba na wote sio wa kwake.
Kwa hiyo michezo hiyo ya ndio maana wazee wa zamani walikuwa ukiwafuata tu kabisa, hata asipokuwa na DNA, wakimwangalia tu mtoto wako, sijajua waga alikuwa anaangalia nini hadi leo hii, lakini ukimfuata kwambia huyu tumepigwa, huyu sio wako wako. Na kweli ukija kuthibitisha unathibitisha kweli sio wako wako.
Lakini wakati mwingine wanaweza wasikwambie hivyo kwa kulinda ndoa.
Kwa kulinda ndoa, muda mwingine hata sasa hivi DNA nyingi kwa sababu wanafanya bei kwa sababu ya kulinda ndoa. Ndoa watoto wengi wanakuwa mitaani.
Lakini pia hata wakifanya kwa bei, lakini pia bado daktari anaweza akasimama upande wa mtoto, pengine anaweza akazua taharuki kiprofessional hivyo.
Kiprofessional zaidi kwa sababu watoto mitaani ni wamezidi sana bro, na wanazalishwa kwa staili.
Na wengine sio tu bora huwa akuache huwe mtoto wa mtaani, anaweza akakuua kabisa.
Kwa sababu chuki, mtu unalea kitu kimbe sio cha kwako, kuna chuki fulani ambayo inajaa ndani ya moyo wako. Basi akana toa tu mifano design hiyo kwamba bwana watoto wa baba huyu, unaona baba mume wangu mimi watoto wake wawili, lakini katika watoto wanne watoto wake wawili sio kwake, lakini ufahamu yake yeye anafahamu wote watoto wake. Basi mke wangu alivyojazwa wale maneno hizo sumu za nini na nini, mwisho siku akaamini hicho kitu. Chikiamini basi alichokifanya, mimba ikawa imetungwa na mwanamume mwingine. Unaona bro, mimba ikawa imetungwa na mwanamume mwingine. Mimi sina ile wala lile bro.
Unajua tu mke wako ana mjamzito
Unajua mke wangu anami, na mimi nilikuwa nafurahi kama kawaida yangu, kwa sababu sasa nilikuwa nasisitiza yale bwana, mke wangu mimi sasa hivi kashika ujauzito.
kama kawaida yako.
Naomba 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 nipate mtoto. Yeye akaniambia, yaani kama akanijibu kama kimsingi akujali akufurahia ile hali. Akufurahiaga kwa akaniambia sawa, hamna shida. Basi mimba iliendelea, ilikuwa na mtoto akawa amezaliwa bro. Watoto wamezaliwa wawili mapacha.
Mapacha, ukiwa unaamini ni watoto wako.
Watoto wote wa kiume bro, na mimi ndo fahari yangu sana kwa mtoto wa kiume. Na kama nilivyozungumza hapo awali katika story yangu. Afu wote sasa nimepata madume wote wawili. Unajua furaha ili imekuwa mara ngapi? Mara mbili karibia. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana kupata watoto wa kiume wote madume. Basi furaha yangu ilienda takribani kwa sababu kipindi anavyojifungua alikaa karibia mwaka mmoja na watoto. Wakuwa
Yani hao walidumu, walikuwa kidogo.
bro, sio alikuwa, yani bro walikuwa wana afya njema. Mtoto alii kabisa, akishakula akishashiba kalala na afurahia maisha. Na mtoto yupo peke yake, lakini anaamka, baba ameamka, mama ameamka, lakini mtoto kashaamka, lakini mtoto anafurahi, anacheka asubuhi, anafurahi. Lakini mtoto yule huwezi kumkuta hata siku moja anafanya ujinga kama huo. Akiamka asubuhi, yeye anakuwa ni kama alarm. Akiamka na wote mnaamka.
Analia vibaya.
Moto, yani moto.
Yule ambaye alikufa sasa, yule ambaye wa miezi 5.
Yule ambaye alifariki, yule kwa kweli ali.
Lakini huo hao walidumu kidogo, mwaka mzima. Familia ilipata furaha kidogo.
Mwaka, sio mwaka mzima, alidumu zaidi ya mwaka.
Aha.
Alidumu zaidi ya mwaka. Kwa hiyo ilienda karibia mwaka, mwaka karibia kwa mwaka na haki. Sasa mama mkwe akapigaga simu akasema, kuna jinsi anavyojisikia ile hali kwamba mtoto akifika tu anafariki na nini na nini. Akasema bwana, kweli bwana, yani wewe uko usiki na chochote kile, yani kama ni mwakata midomo kwa namna moja nyingine, wakwe
Baada ya kuona umepata mtoto, tena watoto na wanaendelea kukua.
watoto wawili of course. Kwa hiyo kale mwakata mdomo na nini. Sasa Bro, ile fulani nilojaliwa, na mimi nilikuwa nashukuru sana Jalia, namshukuru sana Jalia kwamba kipo wapi, namuuliza sasa mbona hawa, yani kama kumkejeli au kumuuliza lugha ya kikejeli kwamba huwa hawa mtawaua lini? Hawa Hawa mbona wana survive?
Mbona wanakuwa tu.
Jalia akanijibuje? Furaha yako unajidanganya. Nikasema kivipi? Sema sio watoto wako na sisi tunataka damu yako.
Yaani wale hawawezi kuwaua kwa sababu sio damu yako.
Yani anasema hawa sasa survive tutataka si wenyewe, ndipo labda tunataka si wenyewe, lakini kimsingi hawa sio damu yako.
Na mpaka dakika hizo wewe unajua kwamba wale ni watoto wako na unatamba nao.
wangu Sasa unajua ile mtu, nikamwambia Jalia, nikamwambia ile fungu la kukosa tu mna. Yaani mimi kama nikanajifaidi kwamba hamna lolote hiyo, kwa sababu umemkosa mwanangu, na mimi kimsingi nikajiona kama labda mke wangu aliwekeaga kinga labda nini nini. Kwa mimi kwa sishiriki nao wale watoto, kwa sababu kuna makinga fulani aliwekewa mke wangu. Unajua wazee wa zamani, alikuja mama yake kinajifungua akaja na madada yake. Kwa mimi nikaamini kumbe labda kinga za yule babi mkubwa wale mkubwa wake mama, kwa akaamini zile kinga, nikaamini zile kinga. Basi yeye akamwambia sio watoto wako. Nikamwambia sio watoto wangu kivipi? Na kweli watoto umetoka, kimsingi ukimwangalia mtoto kafana mamake complete, yani mimi sipo kabisa bro. Akasema bwana kitanda kizai alamu na watoto wangu kajiaminisha kwamba ni mtoto wangu. Sasa wasiwasi ilipoingia ni kwamba lo, kwa sababu kesho Jalia sio watoto wangu, mimi nikasema nikaa sina imani na Jalia. Nikasema ba hamna
michezo yao kuchezea chezea akili.
Achezea tu akili. Sasa mimi nikabeba ile imani ya Jalia, hebu kane nikamtege mke wangu. Yani muulize kwamba yani kuna ni mtege, nikaona kajitengeneza mwenyewe jisegena ya kumtega. Bana nikamwambia bana mke wangu, samahani. Kwa nini umenifanyia hivi?
Uko serious?
Nipo serious muda huo. Lakini natengeza kama mfumo fulani sio wa kiserious. Yaani kimsingi najitengeza serious.
Unajaribu kupima maneno ya
Jalia ni kweli au tu unanitania? Yaani usitegemea kama kweli utanifanyia hivi. Nimefanyaje mume wangu? Yaani nimelea watoto wangu karibia sasa hivi naenda mwaka mmoja na nusu karibia. Tumbe sio watoto wangu. Kweli kumbe unanifanyia hivi sio watoto wangu. Jalia nani mke wangu akaanza kulia. Sasa nikasema
ulitumia trick moja ya kisaikolojia.
Mimi waga na kama nikwambia na IQ kubwa tofauti na mawezo na nini, lakini na power ya akili.
Yaani umeenda kama mtu ambaye tayari una evidence zote kwamba umethibitisha hawa sio wa kwangu, yaani kwamba haukwenda kuuliza kwamba hawa wangu sio wangu, ni kama tayari majibu unayo
moja kwa moja kwamba akija kijikanyaga aingie moja kwa moja kwa point yano itaka mimi, na kama sio kweli atacheza atakataa. Kwa jinsi nilivyotoa ushahidi, mwangu nisikiza, nikamwambia akasema sibidi nitumie njia yangu mwenyewe kama hii. Ndio kwa inakuwaje watoto sio wa kwangu na mimi nimewalea miaka yote haya. Hivi unajua maumivu na nayapata na nini na nini kule damu sio ya kwangu. Unafahamu hicho kitu? Anaambia mume wangu naomba unisamehe. Sasa hapo moyo ulienda. Ni kama sijui nimepigwa na shot ya design gani bro.
Kumbe ni kweli.
Bwana, kinachozungumzwa hapa ni sahihi. Kipo serious kiasi hichi. Kumbe mimi nahangaika na nini na nini, kumbe kweli Jalia. Kisema papendo kaamini roho ya Jalia ni Jalia, anaona kila kitu katika maisha yangu. Anakuwa anakiona hivi. Yaani ningesema Jalia ni chochote alichokifanya mimi Jalia kama nani, kama ananiangalia kwa kiganja chake bro. Sema Jalia anachozungumza kumbe serious na cha kweli. Na nikajigundua kwamba ndio maana watoto wamedumu karibia mwaka mmoja unaenda sasa hivi hajachukua.
Sababu si kizazi chako.
Sababu sio kizazi changu.
Sio damu yako.
Of course. Sema ipo vipi? Sasa pale ndio kichwa kaenda pa, nataka nisikize pointi yake ni nini anataka kueleza. Naomba unisamehe mume wangu. Nikusamehe kivipi? Unajua wewe nimeenda hospitali, nimejaribu kuulizia juu ya mbegu zako, nimegundua mbegu zako ni dhaifu sana. Mbegu zangu dhaifu kivipi? Nimeenda nimeambiwa bwana, mbegu zako dhaifu, uweze ukatungisha ujauzito na ujauzito wako ukitunga na haudumu, unakuwa unaharibika, sio zilizokomaa. Kwa hiyo nichokufanya, kwa sababu mimi nilikuwa nataka tu mtoto na furaha yangu, furaha mimi kwa kweli mimi furaha yangu mimi mtoto, yani mtoto mimi ndio furaha yangu kubwa, na mimi nimejaribu kwenda kwa nimejaribu kunywa dawa nyingi, na mimi nimeona mimi sina tatizo, tatizo nalo nani? Mume wako. Wewe Kwa kimsingi niseme kwa kweli watoto sio wako kweli. Yaani kama mtu alikwambia watoto sio wako, sio wako kweli. Bro, pale nilipo hapo uniambia hizo habari. Kumbuka nilikuwa nimekaa kwenye kiti. Bro, shati ilikuwa limevaa aina ya shati. Habari za kuniambia hizo haijatumia hata dakika 5 niseme. Unielezea tu hizo habari hizo. Nilijaa na jasho mwili mzima.
Pressure.
Jasho mwili mzima. Unajua ile mtu akwambia unajaa jasho mwili mzima, alafu usoni unakuwa una jasho. Unaipata hiyo situation? Si tunaelewana?
Haijawahi kunikuta hiyo, sijui.
Yaani alafu huko juu unapata kijasho chembamba, alafu kigusa hivi ukipati.
unaloa kwingine
Yaani kwamba hapa kijasho kama kinakuja hivi kinaterika, unakiona kabisa hiki kijasho. Wakivuta hivi ndugu yangu peupe. Si hali ukuta bro.
Taarifa zilikuwa nzito sana. Ni zaidi ya taarifa za msiba.
Yaani mimi nilipopata tu habari hiyo na mwanamke ananipa habari hiyo, nilikuwa na kwanza natetemeka. Achozungumza hivi yani ni sahihi achozungumza ni kweli au ni movie au naiona ni sahihi? Na watoto nilikuwa nakamata vile mtoto nivibamize. Yani I say bro, ni hatari sana bro.
Unacheka lakini sio mambo mazuri.
Yaani ninacheka lakini kimsingi naumia ndani ya nafsi yangu bro. Kwa sababu nikakumbuka kwamba mtoto wangu wa kweli nikwambia ni yule mtoto ambaye nifanyaje?
Ulimpata kabla ya ushirikina.
Kabla ya ushirikina.
Ambaye pia naye ulidhulumiwa.
Ambaye huyu sasa ndo niko na mimi, yaani huyu ni wa kwangu tipikali. Lakini ndo nimedhulumiwa
na wenye pesa. Sasa hivi una pesa na
bado nateseka. Yaani Mungu akupe, hapo ndo tunagundua Mungu akupi vyote. Yaani Mungu niseme
anakupa unachostahili,
anakupa unachostahili, sio unachotaka of course.